Yes, bara mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kwa kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuna mechi leo ya hatua ya nusu fainali ama fainali ya timu kati ya Fountain Gate kutoka kule Dodoma dhidi ya timu ya Young Africans. Hii ni timu ya wanawake Yanga Princess, ambapo ni katika mashindano ambayo Fountain Gate wameweza kuandaa, na leo kikosi cha Young Africans ya kwa upande wa wanawake kinachoanza dhidi ya Fountain Gate, nambari 1 yupo Belina, lakini nambari 2 yupo Monalisa, nambari 3 yupo Diana Rehema, Veronica Saiki, lakini pia yupo Neema, huku Irene akiwa ni captain katika mchezo wa leo Adijoke, lakini pia yupo Precious pamoja na Faiza. Lakini kwa upande wa substitution yupo Maimuna, lakini Mariamu Mwanaidi, Asha Kiteko za Yonge. Hichi ni kikosi kwa upande wa Yanga Princess katika mechi hii ya hatua ya fainali ambayo ni mechi ya leo kati ya ni fainali ya mabingwa katika michuano ya Gates International Tournament ambayo imeweza kuandaliwa na klabu ya Fountain Gate Academy kule Dodoma, na mechi hii inapigwa katika uwanja wa Fountain Gate Arena kule Dodoma. Ni tunasema ni katika mashindano ya Gate International Tournament ya mwaka 2023. Huku katika hatua nusu fainali walikutana Fountain Gate dhidi ya Baobab Queens ambapo mechi hii ilimalizika kwa Fountain Gate kuweza kuibuka na ushindi Baobab Queens kwa mikwaju ya penati 6-5, huku kwa Fountain Gate wakipata magoli penati 6, huku kwa Baobab Queens wakipata penati 5. Hivyo leo ni fainali kati ya Yanga Princess dhidi ya Fountain Gate Academy, na mechi hii inapigwa katika uwanja wa Fountain Gate Arena, na mechi inaanza saa 11 na dakika saa 11:30. Je, ni nani kuibuka katika mechi hii ya leo na ushindi katika mechi hii ya leo? Ni katika hatua ya fainali, ni mechi kati ya Fountain Gate dhidi ya Yanga Princess. Brito bado michezo wako wale watu super fela za kunita ripota wa Mashushu TV, Musasha bana kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanwa, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kama Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa. Je, naye ataibuka ni bingwa katika mashindano haya ambayo yameweza kuandaliwa na klabu ya Fountain Gate ambayo inaitwa Gate International Tournament ya mwaka 2023? Je, ni Fountain Gate au ni Yanga Princess? Na sababu dakika 90 ndizo ambazo takazoamua kutoa matokeo katika mchezo huo leo. Endelea kubaki hapa na Mashushu TV kuweza kufahamu magoli yote yatakayochezwa katika mechi hii ya leo.